Kwanza kabisa naweza kusema asante mama, nashukuru. Asante sana. Kwa sababu nilikuwa kwenye hard time sana, nadhani wewe unajua ukweli. Lakini umeweza kunisaidia. Kwa sababu kiukweli the way ilivyonitokea nilishindwa. Hii kazi ilikuwepo kitambo tu. Na nashukuru pia Swahili Flix kwa kuweza kuichukua, ilikuwa tayari washaipenda, washaiona. Lakini ikiwa tuko katika mikakati ya kunanika nitokea hiyo hali. Kwa hiyo nikashindwa, nikamwambia mimi siwezi kufanya kitu chochote kwa sababu unaona vitu vinashabiana kama unavyojua. Lakini nilipata maoni mengi sana. Nashukuru watu walinipigia simu, mashabiki wangu wote niwashukuru. Watu simu nyingi ziliingia, watu wangu wa karibu, watu wengine sikuwahi kuwa nao karibu, walinipa moyo, walinishauri. Kwa hiyo nikamtafuta mama, nikaongea naye. Mama ni mtu wangu wa karibu sana, kwa sababu mimi tu siwekage vitu vangu wazi, lakini ni mama, ni kama mlezi wangu na mimi pia, ukiachana na mambo ya sanaa yetu. Kwa hiyo amenishauri, nimeweza kurudi kwenye nomo na maisha kuendelea. Asante sana mama, hii ni shukrani kwako. Asante sana Swahili Flix. Yes.
Mimi kama mama wa taifa najiita mwenyewe kwa sababu wasanii wote takriban wananiita mama yao. Wasanii kidogo tu ambao hawanikaribii mimi kuniita mama, labda wananiita dada, lakini takriban wasanii wengi mimi ni kama mama yao. Na mimi kwa kuwa ni mlezi na nina watoto na nayajua maisha jinsi yanavyokwenda, mwanangu Chuchu na jina sasa limekwisha kuja kushabihiana na mwanangu mwenye Chuchu wenyewe, nikiambia Chuchu mwanangu alompa Raisimagufuli Chuchu, naye Zuhura, hiyo Chuchu na Chuchu washakuwa ndugu. Akanieleza matatizo yake na jinsi anavyokata tamaa, nikaanza kumweleza kidogo kidogo, kumwelimisha dunia inakuwa hivi na hivi na hivi. Hatupendi kuweka maneno tuliozungumza kwenye hadhara ya watu, lakini nikamwelimisha na naona mwanangu alivyoona amekata tamaa amezidi kunifuata, nikamwelezea zaidi. Juzi pia akaja nyumbani akashinda pale, tukazungumza kwa muda mrefu, tukapeana mawazo kwa muda mrefu. Nashukuru baada ya kuondoka pale alikuwa akishafahamu na akaanza kupata moyo zaidi, akaanza kusema kwa anataka kufanya press conference. Nikamwambia na mimi nitakuunga mkono, nikamwambia endelea na kazi zako, sababu haya ni mambo ya dunia, yanapita na yanakwisha. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba kuja duniani kupata matatizo, natakiwa usiyaweke matatizo kwa sababu maisha bado yanaendelea. Kwa hiyo matatizo yanatakiwa yatatuliwe. Madamu uwezo wa kutatua matatizo upo, yatatuliwe. Mtu usiweke stress mpaka ukataka kujijoga, ukaacha kufanya shughuli zako na ukaacha kufanya kazi zako.
Nizindua rasmi tamthilia yangu ya Playboy ambayo itakuwa inapatikana kwenye app ya Swahili Flix. Kwa hiyo kwa ambaye haja download anaweza kudownload na kupekua, ataiona hiyo. Kwa hiyo nadhani ataona mengi sana, ataona vitu vingi sana ambavyo vime happen kupitia mimi, kwa sababu maswali nadhani atakuwa ni mengi. Kwa hiyo siwezi kuelezea vitu vingine, siwezi kuvielezea. Nilitamani nifanye reality, lakini sasa ikawa tayari kuna kitu ambacho kinaonyesha tayari uhalisia wa kitu. Na pia kuna wasanii wengi tu kama mnamuona Dawaridi hapa pia ni mmoja wapo ya wasanii ambao wapo ndani ya Playboy. Nadhani wengi wenu mnamjua, na kuna wasanii wengi au ambao kwenye cover na zaidi. Kwa hiyo labda niseme nimeizindua rasmi tamthilia ya Playboy. Karibuni sana.
Kwa jina naitwa Anne Constantine au Dawaridi. Mimi ni mshiriki katika tamthilia hii ya Playboy. Nimeshiriki kama mama. Kwa kweli tamthilia nzuri. Pamoja na matukio yote ambayo nimeshiriki, nilijua tu ni mchezo wa kawaida. Lakini baadaye nikaja kugundua kumbe mambo yamekuwa ni vile vile tulivyocheza. Kwa kweli inasikitisha. Tamthilia ni nzuri. Mimi naomba tu yani muangalie kwenye hiyo tamthilia ya nani ya Playboy, nzuri sana. Angalia Swahili Flix, utajionea mwenyewe. Mungu awabariki sana.